Ilimpata na hatia Joseph Githinji Njigwa mwenye umri wa miaka 42 na kosa la ubakaji wa ajuza wa miaka 80 katika kijiji cha Mwiciringiri na kumhukumu kifungo cha miaka 20 gerezani. Willy Dennis Njiru na taarifa hii.
Mbele ya hakimu mwandamizi Nathan Luta katika mahakama ya Naivasha, Joseph Githinji alihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kupatikana na kosa la kumbaka ajuza Mary Wanjiru tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2022 saa 8 za usiku katika kijiji cha Mwiciringiri.
The fact that the complainant is 80 years old, she's a close neighbor to you, and you went ahead and raped her. The community is incensed by what you did. There is also an indication that you've been involved in previous criminal activities. Huh?
Katika mahakama hiyo, maafisa wanne wa kituo cha polisi cha Mai Mahiu ambao wamekuwa kizuizini kwa zaidi ya siku 25 wamefikishwa mbele ya hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdikadir Lorot baada ya uchunguzi kukamilika.
I find that it may be necessary to hear the investigating officer on the matters he had raised in the application, the extent of the investigations and his conclusions, including recommendation made to the Office of the Director of Public Prosecutions. As observed, the four suspects are all serving police officers. The deceased person was also a serving police officer. The application to hold the suspects was supported by the ODPP at the time it was made, so the power to prefer charges rests with the ODPP.
Hakimu Lorot akisisitiza hamna kesi mbele yake inayowahusu kwani hawajastakiwa rasmi. Huenda hapo kesho wakashtakiwa na kuachwa huru kwa dhamana kesi ikiendelea.
This court was only concerned with the application before it for custodial orders. When they were granted, was the investigator able to conclude his investigations?
I was through with the investigations on 11th of November, Your Honor, not today. I didn't expect the respondents to be here over this miscellaneous application, Your Honor, up to date. The file went to the ODPP. I said given out the document showing the same. Keeping the officer, the respondents at Naivasha Police Station is also very risky to the officers who are also manning them.
The 21 days have already elapsed.
Willy Dennis Njiru, TV47.
We urge you,